Ili kuweza kutii mwaliko ambao tulipata kutoka kwa klabu kubwa, klabu ya Yanga, ambaye naweza sema kwa sasa tunajivunia kuwa mandugu, kuwa marafiki, kwa sababu kutokana na kukuza vipaji uwanjani pia mnakuza viongozi. Mkikumbuka kuwa kuna mchezaji mmoja striker Mkenya ambaye aliwahi kuchezea Yanga, Boniface Ambani, ambaye ndio rais wa timu ya AFC Leopards nchini Kenya. So ni jambo kubwa, ni jambo ambalo hatufai kuchukulia rahisi. So nashukuru sana. Mechi ya kesho tunaichukulia kwa umuhimu zaidi. Ni mechi nzuri, mechi ambayo tutaitumia kujaribu wachezaji wapya, mechi ambayo tutajaribu kuja na formula mpya ambaye tutatumia katika mechi yetu ya kwanza ya ligi ambayo inaanza tarehe 21. So mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa Bandari FC, na tunatumai kuona vipaji vipya ambavyo tumevisajili. Ukiangalia kuna wachezaji kadhaa tuliachana nao ambao wamejoin vilabu kadhaa nchini Kenya. So mechi ya kesho si mechi tu, ni mechi ambayo ya kujipima nguvu na kuona kufikia wakati huu wiki ya sita kwa mazoezi tumefikia wapi na ni wapi tunafanya vizuri na ni wapi tutazidi kufanya marekebisho. Na ukiangalia kesho ndio tutajua mbivu na mbichi. Kiswahili kigumu lakini najaribu. So nashukuru Mungu na najua mashabiki watafurahia kesho. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kuwa ni mechi ya kesho si mechi ya kirafiki, ni mechi kubwa kwetu, na ukiwa na zaidi ya mafans 60,000 ina pia in terms of confidence, na wewe kama mchezaji lazima uwe mtulivu sana. So mechi ya kesho tumekuwa tukijiandaa vile tutaikabili, na tunajua kesho jambo la kwanza ni kufurahisha mashabiki, la pili pia ni kusoma, kulearn, la tatu ni kuweza kumaliza ile shughuli ambayo tulianza wakati wa pre-season. So ni wiki yetu ya sita, na ukiangalia kesho ndio tutajua mbivu na mbichi. Kiswahili kigumu lakini najaribu.
Wachezaji wa Bandari wako ready sana kwenye game ya kesho, kwa maana ni kwa wengi ni nafasi poa sana ya kuonyesha ubora wao kwenye mchezo wa mpira, na vile kocha alivyosema, timu yetu ina wachezaji wengi waliosajiliwa huu msimu, na kesho ni siku ambayo kila mchezaji anaingoja sana kwa hamu kuonyesha ubora wake kwenye mchezo wa kesho. Yeah. Ni kweli mchezo wa kesho ulivyosema utatazamiwa na watu wengi, na kwanza sisi wachezaji wa Bandari cha muhimu sana ni kufanya vizuri, kuchezea Bandari vizuri, alafu kama natumai, naamini kwamba ukicheza vizuri, ukichezea timu yako vizuri, kama kuna mtu ambaye alikuwa anaangalia hapo nje, then ni plus kwako kama utaweza vizuri kutumikia timu ya Bandari, utaonekana hapo nje. Duke, yeah, kweli Duke, mchezaji wa nyumbani na mchezaji mwenye tajriba ya juu sana. Umemwona juzi pia alipokuwa akichezea timu ya taifa ya national ya Kenya. Ni mchezaji mzuri, but pia sisi tutajitahidi sana kwa maana yeye atakuwa akicheza Yanga na sisi tunachezea Bandari. So washambuliaji wa Yanga namjua kama Boeli, kuna Mzize, kuna Duke mwenyewe umemtaja, wachezaji wazuri sana, but kesho natumai kwa pia sisi tutafanya vizuri ili kuwakabili. Sisi kama Bandari, vile nilivyosema hapa, tuna game plan yetu kutoka kwa coach, na vile umesema wao wamekuwa wakipatana na timu za hali ya juu kwenye mchezo wa Champions League. Sisi bado hatujakuwa pale Champions League, but vile mwenzako alivyosema, kuna watu wengi watakuwa wanaangalia ule mchezo, so natumai kuwa wachezaji wetu kutoka timu ya Bandari watakuwa na hiyo hamu ya kuonyesha pia sisi tuna belong hapo na tunaweza cheza hiyo level ya juu.